Safari sio kifo, wandugu, tunaenda mwisho tutarudio. Safari ya Zanzibar imeshika moto. Safari ya Zanzibar imeshika moto. And by the way, this is a good spirit and that is what I want. Zanzibar tunafika. Tunayo mission na kufika tutafika. Mwenye anasikia kujinyonga aseme tumunulie kamba. Mwenye anasikia wivu kuna tissue paper tutampatia ajinyonge nayo. Ama akisikia uchungu zaidi eti kisha na maana DJ Fred amekuja na hii mission, DJ Fred lazima aende. Mwenye anasikia vibaya asikie vibaya, achukue wembe akatakata siwe kidogo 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 kidogo. Akiona hawezi meza hivyo, achukue sima aweke ndani, afunikie funikie hivi, ameze ile sima. Sio vichembe zikifika kwa tumbo zitafanya mambo yake. Ave. Akisikia wivu mwache ajinyonge. Jana tukiwa live, DJ Fred amepanga akasema, pastor alisema mission itaendwa na watu 7. Mission lazima watu 7. Na siku ingine nakumbuka nikawa nawaambia kwa nini amesema watu 7. 7 in Christianity it means complete. Yaani ni reta yenye ni kamilifu. Yes, ni reta yenye ni kamilifu, imekamilika. It's a letter ambayo ukisikia hivi ikitajwa 7 imebarikiwa na iko na mibaraka mingi sana. That is why mchungaji akasema, Pastor Joshua the Apostle akasema wale watu ambao wataenda huko ni watu 7. So yesterday, funny enough, Senior Dave was counting. Hiyo ni kupitia tu. Ni kupitia kabla tuchangia to the main aim ya hii video. Na by the way, kama unaangalia, subscribe kwenye hii YouTube channel bwana. Huyo ni mudaku, choko mudaku, lazima tukuje na udaku from everywhere. So wakati Senior Dave alikuwa na hesabu yesterday, akawa anasema kuna DJ Fred. Maana DJ Fred yeye came out clear, akasema haina shida, kila kitu lazima tutafanya, hata kama ni hii makamera tupepe yote mengine. Kimbia kwa True K, omba kamera zingine. We must make sure that the world inajua kile ambacho kinaendelea. Na ndio nikawaambia wakati mwingine, wakati DJ Fred na Senior Dave watakapoenda Zanzibar kwenda ku make sure that Mavingumu amekufa, sio eti wanaenda kuokoa those people who are related to Senior Dave. You may find hata wewe unakuwa maisha magumu, hauna hata pesa ya kuchanga, na si eti umekataa kuchanga, ni kwa sababu huna pesa. Unashangaa mbona maisha yamekaa hivi, mbona maisha ni magumu, mbona maisha hayaendi. Kumbe Mavingumu amekuendea kinyume. Watakapoenda kubalisana na hiyo Mavingumu, hata wewe pia utafunguliwa. Simsema amen. Sema amen. Unajua amen inamaanisha na iwe hivyo. Kila mtu mwenye ako amewekwa in captivity, ni wale watu ambao shetani amewafunika, watafunguliwa wote. Na unajua unaweza ukapata, by the way, wacha nikwambie ukweli ni kuwa sometimes unaweza ukabarikiwa, halafu wewe na mibaraka yako ukawa umepata tu pesa, ukaona yule auntie yako ama yule grandmother huko, ukamsema wacha nimpatie hii 50 imsaidie, ukampa ile 50 kwa roho safi imsaidie. Kumbe yeye hana roho nzuri, anataka kukumaliza. Anakuona ukifanikiwa anasikia vibaya, atachukua hiyo pesa aifanye vile ataifanya ama aifunge. Mimi napenda kuwakumbusha sana, mnakumbuka ile siku kwa True K, pesa zikiwa zimefungwa na zikawekwa kwa chupa, zikaekenywa pawi, panya imekufa, zikafunikiwa kabisa. Director J hafanikiwi, akifanya hiki shida, akienda huko matatizo. Kumbe amefungwa, pesa yake imefungwa, kufungiwa nyumba ni kila siku. Akipata pesa haoni zinaenda wapi, matatizo.
So kama kuna mtu yeyote ambaye amefungwa na mavingumu in one way or the other, wote wanaenda kufunguliwa. So mimi nikasikia akihesabu akisema DJ Fred is there, tick. Mimi nikaweka tick. Senior Dave is there, always, hiyo ni tick. Hawangeenda bila Senior Dave. Hapa kutakuwa na Tycoon. Tycoon yule mtu mwenye mavingumu hataki. Na by the way, msiacha Tycoon. Tycoon must go. Tycoon must go to Zanzibar. Kwa sababu in case afike kule mambo yawe ni mabaya, Tycoon will be there to save you people. Maana Tycoon na mavingumu ni kama maji na mafuta. Pangi na mavingumu haviendani. Hataki hiyo damu, hawezi hata akainusa. So Tycoon will help you. Tycoon must be there. Hiyo ni mtu tatu tumesema. DJ Fred, Senior Dave, Tycoon. Shikilia kamera. Alafu akasema hawa watu wengine watatu tutajua as time goes by. Mimi sasa nikawa nafikiria hawa watu watatu. Hapo nilikuwa namuongeza Officer Charles ako hapo. Halafu nikawa nasema nilikuwa nimesahau hapo kwa hao watu watatu, wanne alikuwa ni Apostle Joshua. Hiyo ni lazima. Apostle Joshua lazima aende. Sasa ndo nikawa nafikiria Officer Charles ni mtu wa tano. Sasa mtu mbili imebaki. Mtu mbili ni nani? Mtu mbili ni nani? Nikaona wengine wakigesi, fulani, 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 fulani. To my thinking, nikawa kwanza najiuliza swali moja. Elvis, Officer Charles na Officer Ibrahim wako wapi? Walipelekwa wapi? If inaweza ikawezekana walipelekwa pelekwa mpaka kwa mavingumu. Sasa tuchukulie vile Champe Temuchawi alisema, maana aliposungusa Elvis alisema amemtuma wapi? Kwa mavingumu. I was thinking which means wakifika huko kwa mavingumu, wakiomba, wakimaliza mavingumu, Officer Ibrahim, Charles na Elvis watatokelezea. Maana alisema amewatuma huko kwa mavingumu. Chapo sijui, manake hiyo ni mambo ya kichawi, siwezi elewa. So I was thinking if watu wanaweza wakatoka hapa, watu wapi? Watu nne. Charles, yani DJ Fred, Senior Dave, Tycoon na Pastor Apostle. Hawa watu wengine watatu ni Officer Charles, Officer Ibrahim pamoja na Elvis. Hiyo namba zimefika. And from there, hawa watu watatu tutawatafutia transport ya kurudi. Transport ya kwenda Mavingumu alisaidia.